Mambo vipi mtazamaji wa The Third TV? I hope uko poa, au sio? Yo, leo nimekuandalia listi ya mastaa wakubwa watano kutoka hapa 255 Bongo ambao wamefariki dunia katika mwezi huu, yanamaanisha mwezi wa 8 na mwezi uliopita, yani mwezi wa 7. Yes, so kuna mastaa wengi sana ambao wamepoteza maisha ndani ya miezi hii miwili. Kama ulikuwa hujui, basi mimi leo nipo hapa kwa ajili ya kukusanua. Hii ndio kawaida yetu The Third TV, kuhakikisha tunakupa habari zote zinazohusiana na burudani, lakini pia mastori kuwahusu mastaa wako. Yes, so kama huja subscribe basi fanya hivyo, subscribe channel hii ili usipitwe na story zote za burudani bana, au sio? Okay, basi moja kwa moja tufungue ukurasa wetu kwa kuanza na msanii ama star wa kwanza anayetufungulia top 5 yetu katika wasanii hao ambao wamepoteza maisha mwezi wa 8 na mwezi wa 7 ya mwaka huu. Walituma salamu za pole kupitia mitandao yao ya kijamii, kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii. Yes, nadhani kwa wale wafuatiliaji wa michezo hiyo tuliiona. Yes, ndio. Okay. Basi pia Bihindu bana alikuwa ni mshiriki mkubwa sana katika matukio mbalimbali ya Simba Sports Club. So huyu alikuwa ni mwanachama kabisa wa Simba Sports Club na ni mpenzi wa Simba Sports Club, yani alikuwa anaipenda Simba kweli kweli. That's why alikuwa akishiriki katika matukio mbalimbali ya club ya Wekundu wa Msimbazi. Huyo ni Bihindu bwana, ambaye pia aliwahi kuwa mmoja wa watangazaji wa kituo cha EFM Radio, lakini pia sababu ya kifo chake ilitajwa bwana, na sababu ni kwamba alikuwa na kansa ya mapafu. Okay, hiyo ndio sababu ambayo inazungumzwa ya kifo cha legendary huyu katika tasnia ya Bongo Movie Bihindu, ambaye amefariki dunia tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 2022. Yes, basi msanii mwingine ambaye amepoteza maisha katika mwezi huu wa 8, hapa namzungumzia Eric Kisauti. Hii ni juzi kati tu hapo, hata msiba wenyewe bado ni mbichi kabisa, kidonda hakijapona. Yeah, rest in peace Eric Kisauti bwana. Wengi walimpenda kutokana na namna alivyokuwa na kipaji kikubwa sana cha comedy. Alikuwa ni mchekeshaji ambaye hatumii nguvu nyingi sana kukuchekesha, lakini unacheka bana. Eric Kisauti alifariki usiku wa kuamkia tarehe 17 mwezi wa 8 mwaka 2022, na jina lake halisia yeye anaitwa Sabogan Zabron. Yes, jina la uigizaji ndio hilo, Eric Kisauti. Okay, basi mchekeshaji mwenzie Masai Nyota ambaye aliwahi kufanya kazi naye pia ndiye ambaye alithibitisha kutoa taarifa za kifo cha mchekeshaji huyo mwenzake Eric Kisauti. Kwa masikitiko makubwa sana alinukuliwa akisema, msiba upo Kibaha, ndo tunajiandaa kuchomoka kwenda. Mimi natokea nyumbani kwangu Chanika, nilipata taarifa za karibu kutoka kwa cameraman Yoso tuliyekuwa naye kwenye kambi ya Vituko Show. Aliniambia anaumwa TB, kuna kipindi akaanza kukaa sawa, lakini baadaye kansa ya ngozi ikaibuka. Leo alfajiri napigiwa simu naambiwa amefariki alfajiri nyumbani. Yes, huyo bana ni Eric Kisauti ambaye msiba wake tumetoka kuomboleza juzi kati tu hapa. Okay, yani inamaanisha siku ya tarehe 17 mwezi wa 8 mwaka 2022. Okay, star mwingine aliyefariki dunia mwezi wa 7 ni Kiroboto. Huyu yeye amefariki dunia tarehe 27 mwezi wa 7 mwaka 2022. Nadhani wengi tunamfahamu, ni msanii wa singeli na mpiga matarumbeta maarufu sana nchini Tanzania. Na taarifa za kufariki kwake ziliarifiwa na mtu aliyejitambulisha kwa jina moja tu la Musun kwa mara ya kwanza, yani ambaye ni shemeji yake. So kwa mara ya kwanza kabisa taarifa inatolewa, jamaa alipiga simu na akatoa taarifa za kifo cha msanii huyo ambaye alikuwa akifanya show kwenye hoteli ya Giraffe jijini Dar es Salaam. Hapo ndipo alipoanguka ghafla, yani alianguka ghafla akiwa katika show. Hizo ndo taarifa za awali ambazo zilikuwa zikizungumza hivyo bwana. Na Muhsin alisema pia baada ya kuanguka jamaa alishindwa kuendelea na show, na wakati anakimbizwa hospitali Alifariki dunia bwana akiwa njiani. Rest in peace Kiroboto. Huu ni msiba ambao uliteka hisia za watu wengi sana kutoka Uswahilini, kwa sababu tunafahamu bana Kiroboto ni mtu ambaye alikuwa anapendwa sana na Waswahili kutokana na ile aina ya muziki ambayo alikuwa anaufanya. Ni mtaalamu wa matarumbeta, lakini pia ni mtaalamu wa singeli bana. Kiroboto alikuwa ni mkali kinoma noma kwenye singeli. Rest in peace. Okay, star mwingine ambaye amefariki dunia mwezi wa 7 ni Bisonia. Yes, Bisonia amefariki dunia mwezi wa 7 tarehe 21 mwaka 2022 jijini Dar es Salaam. Huyu ni msanii wa filamu ambaye jina lake halisia ni Farida Sabu, maarufu kwa jina la Mama Sonia, ambaye yeye aliwahi kutesa katika maigizo mbalimbali ya kundi lake la Kaole, na karibuni alitamba na tamthilia ya Kapuni. Nadhani tamthilia hii wote tutakuwa tunaifahamu kwa sababu ni tamthilia maarufu sana hapa nchini, ilipata umaarufu wake wa kutosha tu. Okay, so huyu ndo Bisonia bwana, ambaye yeye pia ni moja kati ya nyota wa Bongo Movie ambaye amepoteza maisha katika mwezi wa 7 wa mwaka huu wa 2022, na taarifa hiyo ilithibitishwa Alhamis Julai 21, yes, mwaka 2022 na mwenyekiti wa chama cha waigizaji Chiki Mchoma. Yes, Mchoma alisema Mama Sonia amekutwa na umauti akiwa Zanzibar kwa mtoto wake aliyekuwa anamuuguza, na alinukuliwa akisema msiba upo Zanzibar na atazikwa huko huko. Yes, mara ya mwisho alikuwa akionekana katika tamthilia ya Ndoano iliyokuwa inaruka kituo cha Azam TV na ilishirikisha wasanii waliowahi kuigiza Kaole, ikijulikana kama kundi la Return of Kaole. Yes, tunafahamu bana Kaole pale kulikuwa kuna vipaji vingi sana vya Bongo Movie. Yo, nadhani kwa wale wa Kongo itakuwa tunafahamu balaa la Kaole. So Mama Sonia naye ni moja kati ya wasanii ambao walitokea pale Kaole, that's why ana kipaji kikubwa sana cha kuigiza, ndio maana tunaona ameshirikishwa katika tamthilia kubwa kubwa. Tunapozungumzia tamthilia kama Ndoano, ni tamthilia ambayo imefanya poa sana hapa 255 Bongo, lakini pia tunapozungumzia tamthilia kama Kapuni pia ni moja kati ya tamthilia ambazo zimefanya vizuri sana nchini Tanzania. So hili ni pengo aisee. Yes, ebana, hawa mastaa wetu wametuachia mapengo. Eric ametuachia pengo kwa upande wa comedy, lakini pia Mama Sonia naye pia ametuachia pengo Bongo Movie, alkadhalika pia Bihindu ametuachia pengo kwa upande wa Bongo Movie pia. Yes, na Kiroboto pia naye kwa upande wa Singeli bwana wa Swahili tumeumia kwelikweli kutokana na kufariki kwake. Yes, basi hao ndio mastaa wakubwa ambao wamefariki dunia katika mwezi wa 7 na mwezi wa 8 wa mwaka huu 2022, ambao kiukweli hata yale majeraha ambayo wametuachia bado hayajapona kabisa kabisa kabisa. Rest in peace. Bana, mimi naitwa Charles Keys, hii ni The Third TV. Subscribe channel hii right now kama bado hujafanya hivyo, ili usipitwe na habari zote za burudani kama hizi bana. Interviews na wasanii huwa zinadondoka hapa daily, so usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe unapata taarifa kila tunapo upload video mpya. Subscribe right now.